Shirika la Umeme Zanzibar ZECO katika kuboresha huduma zake linapenda kuwajulisha wateja wake kuwa ukiwa na tatizo lolote la umeme, kupata taarifa ama kuchelewa kupata taarifa ya umeme, fika katika ofisi zao za shirika zilizo karibu nawe au piga simu nambari 0772 877879. ZECO inazidi kukuhakikishia inatoa huduma zilizo bora na kwa wakati. Epuka kuhadaiwa na kushawishika kutumia njia haramu za kupata huduma ya umeme. Epuka kuagiza, fika mwenyewe ofisini kwa ajili ya kusema tatizo lako ili kupata msaada zaidi. Kwa taarifa ama maelezo ya huduma zote za ZECO, ingia kwenye website yao ya www.zeco.co.tz, na kwa upande wa Facebook na Twitter wanapatikana kwa jina la Zanzibar Electricity Corporation. YouTube na Instagram wanapatikana kwa ZECOZanzibar. Pia unaweza kuwafollow Instagram na YouTube kwa kuandika ZECOZanzibar ili uweze kupata taarifa sahihi. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Ni wazi dunia inapitia katika mabadiliko tofauti ya kiteknolojia, mabadiliko ambayo humfanya binadamu kubadilika kutokana na matumizi ya vifaa mbalimbali. Mambo mengi yamekuwa yakiibuka siku hadi siku kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia. Kwa upande wa mabadiliko hayo, kupitia shirika la umeme ZECO, kumekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya matumizi ya vifaa kwa mujibu wa wakati husika. Kwa mfano, tunapoziangalia mita zinazotumika leo hii ni tofauti kabisa na mita tulizoanza kutumia miaka 50 iliyopita, na mita zilizokuwepo miaka 50 iliyopita ni tofauti na zilizotumika miaka 20 iliyopita. Hali kadhalika mita tulizonazo leo hii ni tofauti na mita tulizokuwa nazo miaka 5 iliyopita. Teknolojia yoyote ile ina muda wa kikomo katika matumizi yake, na kwa upande wa mita imebainishwa na shirika la umeme kuwa mita hizo zina ukomo wa matumizi, na ndio sababu kuu inayopelekea mita hizo kubadilishwa. Ubadilishaji wa mita ambao ZECO inaufanya kwa sasa katika kuondoa mita za zamani za TUKUZA na kuweka mita za kisasa za TUKUZA kumesaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti ukusanyaji wa mapato. Katika ubadilishaji huo, shirika lilianzia na ubadilishaji wa mita za zamani zilizokuwa unalipia baada ya matumizi ambazo zimeshapitwa na wakati. Mita hizi kwa sasa tayari zimebadilishwa na zimeshaondolewa katika mfumo. Ubadilishaji huu unafanyika hivi sasa ni kwa sababu tu ya kuendana na mfumo wa maendeleo ya kisasa katika matumizi ya huduma za umeme na vilevile kulisaidia shirika katika kutafuta mfumo mzuri wa ukusanyaji wa mapato kama inavyobainishwa na watendaji wenyewe wa shirika hilo.
Katika utekelezaji wa ubadilishaji wa mita hivi sasa hivi shirika limeanza na kazi hiyo ya ubadilishaji wa mita au linaendelea na kazi hiyo ya ubadilishaji wa mita katika maeneo ambayo yamefungwa mita ambazo hivi sasa hivi mita zile tayari zinaanza kuwa zimekuwa za muda mrefu. Kwa hivyo tunahitaji lazima tuzibadilishe ili kuhakikisha maslahi ya pande zote mbili yanalindwa. Kama tunavyojua, mita ni chombo muhimu ambacho kinahakikisha maslahi ya mteja pamoja na maslahi ya shirika la umeme. Kwa hivyo hivi sasa hivi tunaendelea na utaratibu wa ufungaji wa mita hizo ambazo kwa jina zinaitwa split meters. Hizi ni mita maalumu ambazo hufungwa juu ya nguzo na kwa mteja hupelekwa kichombo maalum ambacho kinamwezesha yeye mwenyewe kuona matumizi yake ya umeme, kuweza kutumia au kuingiza unit ambazo amezinunua za umeme ili kuendelea na huduma ya umeme. Kwa hivyo mita hizi za split mita ni mita maalum ambazo zinaendelea kufungwa na shirika katika maeneo mbalimbali. Hivi sasa hivi wanaendelea katika maeneo ya Kikwajuni, maeneo ya Michenzani, maeneo ya Gongoni na kadhalika. Lengo kuu la ubadilishaji wa mita hizo ni kwamba mita ambazo zinatumika hivi sasa hivi katika maeneo mbalimbali ya mjini zinaonekana kwamba mita hizo tayari zinakaribia ukomo wa matumizi yake. Kwa hiyo shirika limepanga kuzibadilisha mita hizo na kufunga mita za split.
Lakini kutokana na teknolojia na kutokana na mahitaji ya sasa hivi imebidi mfumo huu ubadilishwe, na ndio umebadilishwa mpaka sasa tunaweza kusema kwa mita zote zishabadilishwa za aina ile. Upande wa pili kuna project au miradi ya kubadilisha mita za TUKUZA ambazo ni prepaid, ambazo zilikuwa zishafungwa mitaani.
Lakini kwa sasa pia zinatakiwa zibadilishwe, ziwekwe kwenye mfumo mpya. Kama tulivyosema, teknolojia inabadilika. Kwa upande huu wa ubadilishaji wa mita, chanzo chake hasa kilikuwa ni pale shirika lilipogundua kuwa linapoteza umeme kwa wingi, kwa sababu tuna mambo mawili ambayo yanatusababishia umeme kupotea katika shirika la umeme. Moja tunasema ni technical loss, ambazo hizi zaidi hutokea katika mifumo yetu, waya, transformer na mambo mengine, switch gears za aina nyingine. Lakini upande wa pili katika matumizi ya wateja, ambayo haya zaidi huwa tunasema ni non-technical loss.
Kwa upande wa wateja ambao wamebahatika kubadilishiwa mita, wanazungumziaje juu ya kazi hii ya ubadilishaji wa mita za kisasa?
Nimeridhika nayo, hakuna sababu nyingine, kwa sababu nayo pia ni mita na ni ile ile sasa na ni ile ile. Haziniathiri kwa sababu amenipa kitu ambacho cha kuangalizia. Wito wangu naomba kama wenzangu pia wale ambao wasilete matatizo walizike na kufungiwa kwa mita hizi pia ni nzuri.
Wametuwekea mita za kisasa na prosesi zake ni nzuri walivyotufahamisha. Kwa mita ambazo sisi tumeletewa na ZECO hatujachajiwa hata senti. Tumeletewa bure, umeme wenyewe tu, yani unaletewa mita na umeme wake ndani. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Uzuri kwamba wameziweka juu, kwanza zinapendeza. Lakini la pili nadhani tunabadilika, yani tunabadilika. Tumetoka kwenye stage moja tunakwenda kwenye stage nyingine ya maisha. Kwa hiyo yani niwape hongera kwa hilo. Hii ni stage mpya kwa sababu pia ameniachia na remote. Naweza nikaangalia umeme wangu kwa kupitia njia ya remote. Kama umo, je, kama maisha yanahitaji nitengeza vipi umeme wangu kwa njia ya remote. Kwa hiyo kila kitu kiko kiganjani sasa hivi.
Baadhi ya wakati huduma mpya huwa na kikwazo katika matumizi bila ya elimu kutolewa. Baadhi ya watu hutengeneza nadharia mbalimbali kwa lengo la kupotosha juu ya huduma ambayo haikutolewa na maelekezo ya kutosha. Katika kulibaini hilo, watendaji wa shirika la umeme Zanzibar ZECO si kwamba wanahakikisha wanawafungia wateja wao mita pekee, bali hata kuchukua muda kwa lengo la kuwapa elimu wateja hao wanaowafungia mita hizo.
Yani nilikuwa naulizia kuhusu baada, yani umeme ukishaisha kuna madhara yote ya kukaa, yani kwa yani ni siku ngapi naweza nikakaa alafu nikate umeme? Maana nimesikia kidogo kutoka kuna tatizo. Na maana unapoisha inatakiwa.
Kama ni mtumiaji wa umeme, inavyotakiwa umeme ukisha, nadhani hutokubali kukaa kiza, itabidi uende ukanunua umeme na kutia kwenye mita yako.
Sawa sawa.
Lakini pindipo tu utaiacha mita kwamba haina umeme, sio kwamba mita itakufa, itakuwepo vile vile na inavyotakiwa. Sa mita umesha umeme ibakie vile vile 0 0 mpaka pale utakapotia umeme, ndipo mita inatakiwa zianze kutumika zile unit unazotumia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini unapokaa muda mrefu, mfano umefunga duka lako miezi miwili mitatu, hufungui duka minne, au ushaamua kwamba mimi sasa hivi tena basi kutumia umeme, basi ni bora kufika shirika la umeme ukaomba waje kuondoa hii huduma ya umeme.
Kwa nini?
Ehe, kwa sababu kila mwezi itakuwa kuna service charge ambayo inaingia, itakuja kuumiza hapo baadaye wewe utapotaka kutumia umeme. Lakini itapokuwa huduma ya umeme imeondoshwa, mpaka pale utapokuwa tayari mwenyewe, jamani, nimepata mlango mwingine, au mlango ule ule sasa naendelea.
Ah, sasa.
Kwa hiyo pale shirika la umeme watakurejeshea huduma yako na utakuwa wewe huna deni nao. Hii ndo mita yetu. Badala ya kutumia mita ambayo tumeweka juu, badala yake utakuwa ndo hii. Hii mita unatumia mara mbili tu. Nikisema mara mbili, pindipo unataka kuangalia uniti zako au unataka kutia umeme. Zaidi ya hapo unaweka sehemu na kuhifadhi. Pindipo unataka kwamba iwe katika macho yako kuiona. Hii ni stendi, inabandikwa kama hapo. Hii mita, hii remote unaweza ukabandika na ikakaa kama hapo. Zaidi kwamba hutaki ikae hapo, ndio hiyo unaitoa una nini. Unapotaka kuangalia uniti zako unaitia kwenye umeme kama nilivyotia mimi.
Sasa.
Na mfano nakupa wa kuonyesha kwamba hii mita yetu inafanya kazi na inawasiliana na juu. Tunafanya hivi, Angalia taa zitazima.
Ndio.
Ushanifahamu? Kwa hiyo huna sababu ya kusema wewe uende juu. Kila kitu chako kinasomeka hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ushanifahamu uzuri?
Ndio.
Pindipo umeme umeisha, adhawe unafanya mambo mawili tu. Ama unaweza kwa jirani yako ukamuomba kama umeme anao ukabandika na ukaweza kutia umeme.
Ah, okay.
Ushanifahamu? Au pengine kwa jirani yako huwezi kwenda, unaona aibu, umeme umekwisha, unaweza ukatumia betri ambayo hii mita yetu inatumia betri 4.
Sawa sawa.
Betri zile za saa zile, sio zile za remote. Zile za saa, hizi saa za ukutani.
Sasa.
Betri 4. Ukitia betri itasoma, itawaka, utatia umeme wako.
Sawa sawa.
Vile vile baada ya kuisha kusoma zile betri usiziache kubakia humu, kwa sababu inaposoma hii screen ina maana na zile betri zinakwenda, hutopata kutumia tena kwa muda mwingine au kwa siku nyingine za mbele.
Nakula chaji. Sawa sawa.
Ushanielewa? Na vile vile unapoiacha hii kwenye umeme kama hapa sasa hivi ushatia kwenye umeme, itasoma, itakuonyesha, lakini utakapokuwa umeacha kwenye umeme screen itakuwa inakuonyesha unit zako, lakini umeme wako nao utakuwa unakwenda.
Unaenda. Sawa sawa.
Kwa hiyo kinachotakiwa baada ya kusha kumaliza tu ni kuchomoa na ukasubiri muda mwingine unapotaka kuangalia ni kuchomeka.
Nachomoa. Nachomeka.
Eh,
Sasa hivi utatumia remote ambayo ndio hii.
hapa sawa.
Lakini hii kadi sasa ya kununulia kwa mara ya mwanzo utatumia kadi hii.
Ndo sawa.
Utaacha ile risiti ya zamani, utaenda kununua umeme kutumia hii kadi kwenye vituo vyetu vile.
Uko Buguruni. Ndio.
Mwisho unatia, unabonyeza hii enter.
Hii hapa okay, eh.
Ndio utakuwa mambo mengi. Umekosea namba, mshale huu ndio unafutia.
Hapa. Sawa. Ina maana kumbe wakati niki nani, yani kitaka kutia umeme hizi beti nisitie.
Utatumia huu umeme. Iwapo umeme hizi za dharura tu.
Ah, umeme. Ah.
Pengine zero kabisa, kwa hiyo utatia hapa.
Mm.
Au network inasumbua, kwa hiyo unatia kwa kutoka hapo varanda kwa kutafuta network ukaingiza umeme.
Sawa. Hamna shida.
Kadi pengine ipotea, nambari za kununulia ndo hizi hapa.
Hizi hapa.
Na huku ndo hizi hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo siku ambayo kwenda kununua haina haja ya kukibeba hichi.
Utachukua hii.
Nachukua kadi tu. Ah, sawa. Kama itatokea tatizo lolote eh, eh, 0 7 072 87 78 79.
Ikitokea tatizo letu utapiga nambari Zantel ya 2 yaani 0772 87 78 79.
Sawa.
Uhakikishe umepokea, maana hii ndio namba ya wateja.
Eh, ya wateja.
Kwa hiyo unaweza ukapiga pengine mwenzio yuko hewani ukasema sipokelewa.
Eh, sawa sawa, nipige zaidi hata mara tatu.
Hata mara 4 uhakikishe utapopokea ujue taarifa yako imefika.
Sawa. Basi inshallah.
Wakati wanapeleka mita alikuja ndani kaka, wale kaka waliokuwa wanaelekeza wakaniambia, unapoisha umeme unatia betri hivi na alafu usiache ile mita wakati imewasha kwenye umeme na ule uwaya, kwa sababu unavuta umeme. Basi toka siku elimu ile ikaniingia kichwani, ndio ninavyoendelea kufanya vile vile. Sija kupata changamoto yote mbaya, nashukuru kwa mimi, sijui wenzangu.
Licha ya kuwepo kwa dhana mbalimbali katika jamii juu ya mita hizi, wataalamu wanazizungumziaje?
Inapokuwepo, kwa sababu ile remote unapopewa kuitumia ile imekusanya maswala yote yaliyokuwepo juu ndani ya mita. Mita ya juu itapokuwa imezima, basi na remote haifanyi kazi. Itapokuwa mita ya juu ina tatizo lolote, basi na remote itakujulisha kwamba mimi mita ina tatizo fulani. Yani hata kuiuliza ile remote una uwezo kuiuliza matumizi ya umeme, si kati ya umeme lini, yani kila kitu chake chote kinamalizika kwenye remote. Vile vile tunazibadilisha mita za Landis, mita ambazo tayari zimekufa vioo, tunabadilisha mita ambazo keypad yake imekufa. Pia tunazibadilisha mita ambazo tukiingia katika program na tukikuta ina upungufu au tuna wasiwasi nayo, basi pia tunaibadilisha kwa sasa. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti upotevu wa umeme, kwa sababu mita za Landis zinasoma njia moja tu, yani zina CT moja katika njia yake ya umeme. Mita ambazo tunaziweka za star, yani zina CT mbili, yani line ya phase inasoma na line ya neutral inasoma. Kwa hiyo tunapofikia hatua ya kuibadilisha mita ya Landis, tunakuta kwamba mita ya star iko vizuri zaidi kuhakikisha upotevu wa umeme hautokezei. Tunachofanya, Mita hizi ambazo tunazifunga sasa hivi, badala kuzifunga chini tunazifunga juu na tunatumia remote kwa ajili ya matumizi ya ndani. Ina maana mteja hatoruhusika kwenda juu kwa matengenezo yoyote zaidi ya sisi wenyewe kutoka shirika la umeme. Vile vile mteja yeye anaishia matumizi yake yote kuangalia katika remote, ndio itampa ripoti ya matumizi yake, itampa ripoti unit ngapi zilizobakia. Hicho ndio kitu ambacho kinatusaidia sana kwa mita hizi ambazo tunaziweka sasa hivi, ambazo zina utofauti mkubwa na mita ambazo tunazitoa, mita za Landis. Mita ambazo tunazifunga hazina tofauti yoyote na mita ambazo tunazozitoa. Tofauti yake ni hiyo tu kwamba hizi tunazifunga juu na zina remote, lakini kimatumizi ni sawa sawa. Sasa hii kutokezea kwamba labda hii inakwenda mbio, kuna matatizo ya ndani ya nyumba yenyewe, lakini sio ya mita.
Mtazamaji, usikose kufuatilia kipindi kijacho kujua mengi juu ya matumizi ya mita mpya za rimoti. Usikose kufuatilia vipindi vyetu, matukio na taarifa mbalimbali za umeme kupitia YouTube, Instagram, ZECO-Zanzibar na Facebook na Twitter. Zanzibar Electricity Corporation. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.